Ni kwa nini when it comes to something na kulala kwa malodging, kulala na wanaume tofauti tofauti, sijui ni kwa nini hapo ikishafikanga hapo hivyo wanawake huanga wanajisahau. Wewe umesoma, lakini wewe hujui ya kwamba kwenda kulala na wanaume kwa room sababu ya pesa, unaweza kufia huko ama watu wanaweza kufanyia kitu yoyote. Mtu anaweza kuwa na rungu kubwa namna ya kutumbukize. Wewe unajuaje? Unjui kuna watu nimeona mpaka wengine wanafanywa na chupa ya soda, wengine wanafanywa mpaka na mwiko. Hizi ndio vitu na ambazo tunaongeleleanga hapa, ndio wasichana waogope. Wasichana wajue ya kwamba wakati unaenda kulala na wanaume, hiyo ni umalaya unafanya, na wakati unakufa kama malaya, my friend, lazima familia wakubali watu wakuje kwa familia, wakuja kuzika pamoja, wakichekeleanga familia, kwa sababu you have brought a shame to the family. Let the world know how shameful you put the family. There's nothing they can do. You have already, you tarnished their name. Hii jina haiwezi ng'ara tena, hata wakijaribu kuificha namna gani haiwezi. So wakati mnazika watoto wenyu privately, hamtaki media ikuje, hamtaki watu wakuje kuchukua video tena waendelee kwa, my friend, ni kama mnasema you are proud, ni nyinyi ndio mlimtuma mtoto wenyu aende kufanya hiyo mambo mbaya. No, it cannot. Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Welcome to our channel. I'm the Ivano TV. So guys, as you can see from the title, we want to share our opinion kwa sababu, as you all know, Rita Waeni Muendo, a university student, she was 20 years old, mwenye aliweza kuuliwa pale Roysambu kwa Airbnb. Aliweza kuzikwa ikiwa tarehe 5 mwezi wa pili 2024, na Wakenya pale wameweza kukasirika sana kwa sababu walitarajia kwenda kwa mazishi, kwenda kuona maybe kuview mwili. Wengine hata walikuwa wamepima nini, wameprint hizo t-shirt ati ya nini, Rita Waeni Muendo funeral final journey. But guys, it has been disappointed to them kwa sababu hawajawafaulu, as in they were not informed about Rita Waeni Muendo final journey. Na even the cousins wengine wanasema hawakuwa wanajua na hawakutarajia kama kitu kama hiyo inaweza fanywa kama hawajui. So guys, we want to share our opinion. Na mimi, according to me, mimi naona familia ya Rita Waeni Muendo walifanya the best. And on my side, I respect their decision. But guys, kuna watu wanasema ati kitu kilikuwa all over kwa mitandao, mbona walimzika privately, mbona hata hawakuita media house, mbona walifukuza sijui Citizen. Guys, what I can tell you, they were disappointed kwa sababu ya pathologist, kwa sababu ya vile walichezwa. Wanasema walichezwa na walitumia pesa mingi kufanya hizo vitu na hawakuona results. So walitumia pesa mingi na hawakuona results, na mtoto wao alikuwa ametrade kila mahali, na hata the common mwananchi hawakuweza kushikana kutetea mtoto wao. Hivyo ndio wamesema. Sijui Jackson, wewe unaweza sema aje kuhusu hilo tendo? Karibu sana brother.
Thank you so much, Ivano. Na guys, welcome back to this Rita Waeni story. Huyu msichana ameweza kuzikwa na ameweza kuzikwa kama tu vile Kanyari aliweza kuzika dada yake. Guys, hii ni kijambo na ambalo linatuonyesha ya kwamba ni aibu sana wakati watoto wenyu wanakufia kwa Airbnb, kwa sababu ukiangalia ni kitu inaudhi sana, ni kitu inaudhi familia nyingi sana, na hakuna familia inaweza taka mtoto wake akufe kwa Airbnb, unaona. So unaona Pastor Kanyari pia aliweza kuzika mtoto sister yake wakiwa watu 20, na pia hawa pia na wao pia wameweza kuzika watoto. Kuna wale media na ambao waliweza kuibiwa siri, wakaambiwa ya kwamba he, huyu msichana atakuwa anazika. So watu walikuwa wamekimbia pale kwenda kuwaletea uhondo ama kwenda kuwaletea umbea, unaona. Wanataka kuona hizo manini, hizo maparts za mwili venye zinakaa. Unajua guys, before mtu azikwe kuna ile time yenye na ambayo watu wanawachiliwangwa wa view mwili, unaona. So kila mtu, najua most of the people walikuwa wanatamani kuona hizo mavipande vipande. Kumbuka hizo vipande zilikatakatwa kama vipande za mbuzi, ng'ombe. Unaona vile ng'ombe inatolewangwa mguu ikiwa mpaka kutoka chini mpaka juu, hii ya mkono inatong'olewa kutoka huku mpaka, yani huyo msichana alikuwa like that. So watu wengi walitaka sana kuona amepangwa aje kwa jeneza, unaona. Watu wangetaka sana, unaona. Alafu pia not to forget ya kwamba huyo msichana pia kichwa ilipatikananga kwa nini kama imeoza. So hiyo kichwa hatujui kama sasa hivi iliweza kuwekwa vizuri ikabaki hatujui, hakuna mtu alitaka kujua, na familia ya huyo msichana wamekataa kabisa, wakasema mtoto wao alitrend sana na hawataki hiyo story, kama vile Ivano ameweza kusema ya kwamba walilipa pesa mingi sana ili waweze kuona justice imesaviwa, waweze kupewa result mzuri na pia serikali wasaidie, lakini waliweza kukasirika kwa sababu hakuna vile na ambavyo waliweza kusaidika, waoni usaidizi wote walifanyishwa. Guys, nyinyi mnajua vizuri sana pathologist ule mwenye ambaye alikuwa anashughulimia hiyo mwili ya huyo msichana kufanyia uchunguzi nini nini. Mwenyewe mnajua kusema ukweli alikuwa traumatized mpaka yeye mwenyewe akabidi apelekwe mahali aende awekwe kwanza, awe anatumbuizwa polepole, waone kama memory yake ita juu yani ni kama kichwa yake ni kama ilikuwa juu, hajaiona kitendo kama hiyo, hajaiona zile nyama vile zilikuwa zimekatakatwa, ni mtoto wa mtu na ana imagine yeye ni mzazi. Guys, let me tell you, it wasn't easy at all. Haikuwa kitu na ambayo unaweza cheza nayo. So kwa government walijaribu, lakini sasa unajua si jukumu la wa government, kwa sababu guys, huyo mtu mliona vizuri sana mwenye alichinja, mwenye alichukua ufunguo na akaenda akachinja huyu mtoto. Nyinyi na sisi mliona huyo mtu alikuwa mweupe, na wale watu walishikwa, wale Nigerians wenye walishikwa na huko Muthaiga huko, hao watu guys, mkiangalia vizuri sana, hao watu walikuwa weusi, hawafanani hata na ule mtu mwenye alikata. Lakini guys, who knows kama hao watu, huyo mtu alikuwa mzungu. Siku hizi guys, my friend, wacha niwaambie, watu siku hizi wanatumia stocking, hizi stocking zenye wasichana wenye wanasavingi watu kwa ndege. Unaona hao wasichana wenye wanasavingi watu kwa ndege, zile stocking wanavaanga za brown. Siku hizi watu wanavaa hizo stocking kila mahali, alafu anaweka kofia juu, anavaa mpaka kwa mikono huku stocking. My friend, mnadhani mtu ni mzungu, kumbe mtu ni mweusi. Ndio kwa maana unaona hata labda hata juu guys, polisi wamejaribu mbinu zote, na mnajua vile polisi wa Kenya venye wanakuanga normal when it comes to investigation. Wanajaribu kabisa, lakini huyu mtu amekosekana kabisa. Huyu mtu hata wanajaribu kushindwa huyu mtu ni nani, but all in all, but hawajachoka. Polisi si ati wameacha kufanya kazi yao, wanaendelea na kazi yao, na ile siku watapatikana guys, tutaletewa. So hii familia kukataa watu waende kwa matanga kwenda kunini, my friend, si makosa ya serikali na pia si makosa ya sisi watu wa media kutangaza hii story. Kwa sababu ya nini? Sisi tunatangaza. Kama mimi Jackson, ni mara ngapi nimeambia wasichana hapa wawache kulala na wanaume? Wasichana wenye wako kwa shule guys, hebu remember, wasichana wako kwa university, they are the most cleverest people ama children, ama naweza sema childs of rich people. Wengine hata wani wamesoma kabisa, akili ni mingi sana. Na ukiangalia watoto ndio labda hiyo kozi anasomea, ukiangalia certificate yake yao ya form 4, ni wasichana walikuwa machopi sana kwa shule. Lakini ni kwa nini when it comes to something na kulala kwa malodging, kulala na wanaume tofauti tofauti, sijui ni kwa nini hapo ikishafikanga hapo hivyo wanawake uwanga wanajisahau. Wewe umesoma, lakini wewe hujui ya kwamba kuenda kulala na wanaume kwa room sababu ya pesa, unaweza kufia huko, ama watu wanaweza kufanyia kitu yoyote. Mtu anaweza kuwa na rungu kubwa namna ya kutumbukize. Wewe unajuaje? Unjui kuna watu nimeona mpaka wengine wanafanya na chupa ya soda, wengine wanafanya mpaka na mwiko. Hizi ndio vitu na ambazo tunaongeleleanga hapa, ndio wasichana waogope. Wasichana wajue ya kwamba wakati unaenda kulala na wanaume, hiyo ni umalaya unafanya, na wakati unakufa kama malaya, My friend, lazima familia wakubali watu wakuje kwa familia, wakuja kuzika pamoja, wakichekeleanga familia, kwa sababu you have brought a shame to the family. Let the world know how shameful you put the family. There's nothing they can do. You have already, you tarnished their name. Hii jina haiwezi ng'ara tena, hata wakijaribu kuificha namna gani haiwezi. So wakati mnazika watoto wenyu privately, hamtaki media ikuje, hamtaki watu wakuje kuchukua video tena waendelee kwa, my friend, ni kama mnasema you are proud, ni nyinyi ndio mlimtuma mtoto wenyu aende kufanya hiyo mambo mbaya. Amen.
Okay, so guys, mmesikia vile Jackson ameweza kusema, na actually watu wamekasirika sana sana TikTokers na students wa pale JKUAT kwa sababu they were not aware. Na guys, ukiangalia watu walikuwa wanaenda matanga na watu wengi walikuwa wanatoa pesa. Kuna zile chama, kuna marafiki, kuna whatever, hizo vitu. So hata familia ilisema mambo ya marafiki hawataki kabisa kwa mazishi ya Waeni. So hao watu wote wenye walikuwa wanakuja tu time ya kunini kuwa condole, as in wenye walikuwa wanakuja kwa matanga. Imagine pia wao kila mtu aliteta akasema that they did a very wrong thing kwa sababu they were not invited, hawakujua mazishi ni lini, eh? Walimzika privately, kwani na ni familia ilimzika. Why did they do so? Kwa nini hawaku include sijui media? So wow, what I can say ni sahi let us respect their decision. Hata kama watu wamekasirika, tuachane tu na wao, lakini ile kitu yenye naweza sema Rita, mimi naweza mwambia tu asilale, asilale mpaka tujue mwenye alimfanyia hivyo. So huyo mtu mwenye aliua Rita, imagine mnaweza pata ni shock sana akiwa ni mtu anajulikana, mtu anajulikana na ana roam tu kwa street na hakuna kitu yenye anaweza fanyiwa. Juu unaona saa hii Rita ameshazikwa, hakuna evidence, hakuna. Sasa mtafanya nini na hakuna evidence ya kuonyesha ati ni nini yani evidence already iko buried, so nothing will be done at all at all. Hiyo story ya Rita sasa imeisha. Yes, kila mtu Kenya aliomboleza kifo yake, kila mtu alilia, kila mtu alikuwa analia tu machozi, hata wazee kwa wamama, kwa watoto, wote walilia kwa sababu ya Rita. Lakini saa hii as we speak, hatuna evidence ya kuonyesha kwamba Rita alichinjwa, na hakuna mtu mwingine ataenda kufukua mwili wa Rita ati evidence ndio ipatikane. Eh? Kichwa ilipatikana guys, tulikuwa na hope ya kwamba tutajua mwenye aliweza kumfanyia hivyo. Suspect wawili walishikwa wenye walikuwa na mashoka na mahatchet na mawhatever, masimu, malaptop, lakini haikumaanisha kwamba ni wao walimuua, kwa sababu kichwa mahali ilipatikana na huko Kiambaa, huko Kiambu County, kwa hiyo damu ite damu au majamaa walikuwa karibu tu na mahali kichwa ilikuwa, so walichukuliwa tu hapo. So haimaanishi kana kwamba ni wao, eh? Kila nini ilifanyiwa, muliona mpaka Johansen Oduor mpaka akaenda vacation Tsavo, akarudi juzi, tumemuona akifanyia Kizito nini postmortem, sijuzi ni yeye amefanya. My friend, ninyi mtaamka tu, mtajua hii Kenya hey, hii Kenya acheni niwaambie tu ukweli, hakuna justice yenye ishawahi patikana Kenya. Hata saa hii Starlet Wahu aliuliwa na huyo John Matara, lakini John Matara inasemekana ako innocent. Angalia Baby Sagini alitolewa macho pale Kisii na shosho yake akashikwa. Shosho yake ilisemekana ako innocent, mpaka watu wa Kisii they wanted to stone her to death, eh? Kwa sababu ameachiliwa. Watu waliamini ni yeye, eh? My friend, hii Kenya hakuna justice yenye unaweza pata hii Kenya. Kama una pesa my friend, hey, hakuna justice. Mimi hata saa hii, hey, wachani mimi sitaki kuongea sana leo. Sitaki kuongea sana leo kwa sababu mimi
Wewe nini?
ya mi Mimi nataka tu kupea hiyo familia nini peace kidogo tu, at least wa heal. But what I know, they will never ever heal. Kwanza vile tu Jackson amesema ile madharau yenye majirani wanakuanga nayo, kwanza vile hawakuitwa kwa mazishi, watakuwa wanasema aliuliwa tu juu ya umalaya. My friend, najua pia nyinyi mnakuanga na majirani toxic, wanagojanga tu your downfall. Your downfall ndio wakutredishe kila mahali. Majirani ni wabaya sana guys.
Yeah, alafu pia another thing, kuna kitu Ivano amemention hapo hivyo. Huyu msichana guys, mliona university, you know university student ni watu ambao wanga wana pesa mingi. Watoto wa shule wa university wanakuanga na pesa mingi sana, na wakati kitu kama hii imetokezea, mmoja wao amekufa, wanga wanajitolea na wanga na maombi pale hivyo ya kuomboleza mwenzao, na wanachanganga pesa nyingi sana, pesa na ambazo wanga baadaye wana hand over kwa family. Unaona? So hizo ni pesa na ambazo ziliweza kupeanwa kwa familia, familia ikachukua. Lakini unaona familia inalaumu au student ambao walikuwa ni marafiki zake, kwa sababu kama vile anti yake anasema pale, siku yenye huyu msichana alidisappear, jana yake alikuwa ametoka kwao vizuri na akasema anaenda kwa rafiki yake, na rafiki na ambaye alidinai akasema ya kwamba yeye hakumuona wala hakunini, yeye hakumuona. Sasa unaona guys, I make sense hata kidogo. Kuna possibility na unajua guys, wakati huyu msichana alipotea ilisemekana ya kwamba alikuwa ameenda kutombesha mwanaume wapi, Nigeria, kwa Airbnb, na hapo ndipo mahali huyu msichana alionekana ama alisemekana ya kwamba ameenda. So unaona, na ni kweli ukiangalia mwenye alisema ni huyo huyo rafiki na ambaye hajajulikana bado. Kuna rafiki mmoja mwenye anasoma na huyu msichana wa karibu sana ambaye aliweza kuibia mtu siri na huyo mtu akaropokwa, though hataki kusema ni nani alimwambia. So wazazi wakachukulia hiyo ni kama wakaona ni kama marafiki ndio the reason why mtoto wao alikufa, kwa sababu alikuwa anatembea na marafiki wanafiki. Kwa sababu warafiki, guys, kuacheni niwaambie kitu moja, marafiki ni wanyama. Mimi niko na kesi fulani ya kijana kwa jina Tony Baraka, nitakuwa nawaletea hapa hivi tukiwa na Ivano. Hii story guys, kijana ambaye aliweza kuuliwa huko Dubai na marafiki zake wanajua mwenye kumuua na wanajua sababu yenye ilimuua, lakini hakuna mtu mwenye anataka kuongelelea kwa sababu wako huko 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 Dubai, na wakijaribu kuongea wanaona ni kama wanaweza dipotiwa. Sasa hata wawezi hata tetea mwenzao, na ukiongea pia bado wanaongea mbaya. So nashangaa ni nini inaendelea Kenya, na sisi kama Jackson tuko hapa guys, kazi yetu ni kuwaelezea na tutawaambia nyinyi wazazi, tafadhali please, that no matter how beautiful your daughter is, no matter how beautiful your son is, kuna magonjwa, mjaribu kuelimisha hawa watoto wenyu, na pia vijana wale na ambao mmefugwa na ma student, unakuta mtoto ako shule lakini ameolewa ama ameoa. Hizi mambo na ambazo hizo ni vitu zinaendelea sana. La boy child ndio anatumika huku nje vibaya. Boy child unaweza kuta kwa shule wameoana, lakini mwenye analipa nyumba ni huyo msichana. Anaendaga usiku na wababa wazee, anaenda na anatengeneza pesa, anagenerate pesa, anadropiwa na gari, lakini huyo mzee anajuanga huyu mwanaume ama bwana ya huyu msichana kwa university, yeye sasa ndio brother ama yeye ni cousin ya nani, ya huyo mwanamke. Hii kitu inaendelea na wana vijana wengi boy child wanapenda na wajuangi ni kurisk na risk maisha yao. These are the things that are happening, na uwezi ukajua huyu msichana aliuliwa kwa nini, no one knows. Lakini my friend, wacha nikuambie, msichana yoyote mwenye ametoka nyumbani kwao, ametoka kwenye hostel yake na akaenda akachukua taxi na akaambia taxi vizuri sana na akaipatia location, nipeleke kwa Airbnb mahali fulani. Guys, for those people who are watching this video for now, najua mmezaliwa jana. Airbnb ni lodging, lakini ilipatizwa, ni lodging ilipatizwa. Siku hizi lodging haziitwi lodging, zinaitwa Airbnb. Zile sasa zenye zime advance. Hii lodging sasa ni zile lodging sasa Airbnb ni lodging zile sasa zenye na ambazo zimevuka, yani ile tu jina kuficha ficha tu, but hiyo ni lodging, unaona? Lodging special. Unaona?
So guys, msichana yoyote mwenye na ambaye amekuwa amedhulumiwa kwa lodging, msichana yoyote mwenye amedhulumiwa akiwa huko kwa Airbnb, huyo mwanamke, my friend, wacha nikuambie, hiyo kesi ni ngumu. Kwa sababu ya nini? Umejipeleka pale kujiuza, na wakati umejipeleka, huyo mtu anaweza amua kukununua ukiwa mzima, na anaweza kuamua kukununua ukiwa mkuota, na anaweza yeye ndiye atadecide atakutumia vipi. Kama ameamua kukuua, si amekununua? Kama ameamua kukuua, amekununua, hakuna kitu utafanya. Ni wazazi tu ndio watabaki wakiumia huku, wakikataa watu, wakichukia watu, wakisema oh friends, oh sijui nini nini. My friend, friends wanasema ya kwamba huyu msichana alikuwa mzuri, alikuwa mwerevu shuleni, hakuwahi onyesha dalili za umalaya, hakuonyesha hata ati anakuanga na hizo tabia, na hata ananga, ni msichana mzuri sana guys. Lecturers wenye mnanisikiliza hapa kwa hii story, please fundisheni watoto wa watu. Ambieni watoto wa watu ya kwamba my friend, huku nje ni kubaya. Mwanamke hawezi kuwa kwa university, my friend, mtoto ako kwa university na mtoto ametumika, msichana hayuko, msichana ni reject na mtoto ako university. Ambieni hao watoto wanaposoma hizo career zenye wamechagua ama hizo course wamechagua, achague course yenye anajua atasoma amalize na aende atafute nayo kazi na aajiriwe na akuwe tajiri. Watu wengi sana huko Nairobi, my friend, they are millionaires kwa hii mambo yao ya kusoma, na walipopata kazi mahali pazuri, walifika huko wakakuta hongo, hongo imewangoja, hongo, hongo, my friend, hongo, hongo ndio inatajirisha watu, hongo mahali unafanyia kazi, wala sio kujiuza. Na hao watu wenye unaona wa hongo mahali wanafanyia kazi, hao wakubwa mnaona wanaendesha magari kubwa kubwa, ni hongo ndio inafanya hata hao wakubwa wako na mabibi zao, wako na watoto wao, wanawalea vizuri, na bado hiyo hongo bado ndio imewaweka huku nje nyinyi kama vibamia, ama zaidi ukipenda mipango za kando. Unaona, ni hongo. So msome mpate kazi nzuri, hata nyinyi mnapofika huko kuna mtakuwa mnaiba na kalamu. Jiulize ni kwa nini MP anatumia 50 million kupata kiti ya MP. 50 million, mtu anatumia 50 million kupata kiti ya UMP. Wewe badala wewe ukiwa na 1 million utafungua biashara. Jiulize ni kwa nini mtu anatumia hizo milioni zote ndio apate hiyo kiti. Ni kwa nini anataka kuwa MP? Anataka kuwa MP kwa sababu anataka kufika pale, anataka kuiba vizuri. Hiyo 50 million, my friend, within 5 years atakuwa ameiba mamilioni nyingi sana. So pia nyinyi pia lazima msome na muache ujinga, muache kuenda kwa mnalala na wanaume kama mnalala na wanawake, watoto wa watu, mnalala na wanaume ovyo ovyo. Na inanibo sana. Mimi wasichana wengi hata nikipitanaga nao kwa barabara, mimi husikia hata nasikianga tu mapua, yani mnanuka tu tabia mbaya, kitu ambacho kinanikasirishanga. Ivano, hebu ambia hao wasichana waache mchezo bwana, wajaribu kukuwa na adabu. Kimalizia.
Yeah, so guys, ni hivyo vile tumeona tu watu wengi kwa comment section wakisema ni kwa nini hatutaki kuongelelea mazishi ya Rita Mueni vile ilikuwa. So guys, Rita Waeni Muendo aliweza kuzikwa pale Makueni, Mbooni constituency. So hatuna la kusema, lakini hata sasa saa hii hakuna, saa hii hakuna, sasa saa hii hakuna ni kuuliwa kuuliwa. Juu saa hii mwenye aliua Rita ako wapi? Mlimtredisha kila mahali, bado hajapatikana. Eh? Postmortem zilifanywa, watu wameshikwa, au watu tu wataachiliwa. Eh? Kama ni wao walikuwa na connection, bado wataendelea na connection zao. Wasichana bado juu hawasikii, wataendelea tu na kuchinjwa kama kuku na kupangwa kama kuni. I'm sorry to say this. Lakini hii kitu ya kumeet na ma strangers na kukula pesa za wanaume muache. Na kutaka vitu za free. Ati unataka kupelekwa Pizza Inn, unataka kupelekwa Chicken Inn, unataka kupelekwa KFC, unataka ubaiwe gari, eh? Badala wewe utie bidii ujifanyie hizo vitu. Kwani wewe uko kiwete? Uko kiwete kila saa ni kuombaomba. Kwani mko cheap aje na nyinyi? Si mjitume kama Team Strong. Hamuonangi hata mtu anatokanga hapa anajisacrifice, anaacha bwana, anaacha mamake, anaacha babake na watoto wake. Ana risk, anajisacrifice, anaenda kufanya kazi ya nyumba. Kwani nyinyi ni akina nani ati mumesoma mpaka university hamwezi, mumeamua kukula pesa za masponsa? Watu wenye walitafuta pesa zao mapema, Ati mnajifanya ati nyinyi ni maslay queen. Mutauliwa muishe, mutauliwa, and I'm sorry to say this. Wachaneni na mabwana za wenyewe. Ati unaona kasichana ni karembo kako na kimuzee kinakaa tu hivyo. Kimuzee na ni kimuzee cha watu kenye kiko na watoto. Ah, ladies, nyinyi na nyinyi msiniangushe. Nyinyi watu wa university mnakosa sana. Na ni nyinyi mnauliwa sana, mnauliwa sana. Eh? Ama mnataka nianze kuwahesabia? Tuanze na Harriet Kemuto wa Machakos University. Eh? Tuanze na ule mwingine mwenye alipatikana kwa hostel. Ai, hata sitaki kukumbuka stori zingine, lakini we ladies we need to style up, sio kupenda vitu za free. So guys, tuko hapo tumemaliza na I hope kila mtu ameshikanisha. Maziko ilikuwa leo, mambo ya Rita imeisha, tutaendelea na tu na kuuliwa, ni kuomba tu Mungu atusaidie. Ni kama kuna pepo ingine imeingia Kenya, juu watu wanauliwa sijui kama kuku. Eh? Watu ni either wauliwe ama wakufe na moto ama wakufe na njaa ama wakufe na mvua ama wakufe na yani ama warushwa ama yani vitu mingi sana. Hata mimi ni kama kuna pepo imeingia Kenya. Mimi hata nimechanganyikiwa, sijielewi guys, sijielewi kabisa. So guys, acheni tumalizie hapo na my condolences to the family of Rita Waeni Muendo. May the soul of her not rest in peace mpaka tupate justice yake. Hata kama hatutapata, Mungu atatumulikia. So guys, please subscribe to our channel, share, like and turn on the notification bell. Bye bye for now.
Bye bye guys, and God bless you.